Asante sana MC. Wapendwa katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama alivyokwisha kunitambulisha MC, kwa majina naitwa Vicent John, ni life coach, speaker, lakini pia ni mwandishi wa vitabu na kuna kitabu kizuri sana ambacho kinakaribia kutoka hivi punde. Lakini pia Vicent ni mshauri wa masuala ya biashara kwenye masuala ya sales and marketing. Na kwa taaluma mimi ni mwalimu, nimehitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam na nilikuwa miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri kipindi chetu. Nilipata first class GPA. Kwa hiyo kwa taaluma mimi ni mwalimu. Naomba umwambie mwenzako wewe ni shujaa. Basi natumaini wengi wameshawahi kuniona katika video ya matangazo ambayo ilikuwa inaelezea kwamba ushujaa sio kujua kila kitu, bali ule ujasiri na utayari wa kuendelea kuwekeza kwenye maarifa sahihi kila siku ili kuweza kupata matokeo unayoyahitaji. Kumbe basi leo hii nihitimishe kwenye kauli hiyo kwa kusema kwamba ushujaa sio tu kuhudhuria semina. Kuhudhuria semina haitoshi, bali ushujaa ni kwenda kufanyia kazi yale yote utakayokuwa umejifunza humu ndani kwenye semina, ili semina nyingine uikumbuke Timiza Malengo tour ya mwezi huu wa 12. Kwa hiyo kumbe basi ushujaa wako uwe tayari katika kwenda kuyatimiza, sio kuyasikiliza tu. Umetumia gharama zako umefika hapa. Ushujaa ni kwenda kuyafanyia kazi. Basi katika biashara yoyote ile unayofanya, natumaini tuko wengi ambao ni wafanyabiashara humu ndani, na leo nataka nikuambie kitu kwamba popote pale ulipo kwenye biashara yako, kwenye kazi yako na katika chochote kile unachokifanya, kuna thamani unatoa. Hata hapo ulipokaa kuna thamani unatoa, kuna tiketi umelipia. Maana yake bila hiyo tiketi usingekuwa umekaa hapo ulipokaa. Kumbe basi kama kuna thamani unatoa, wewe ni bidhaa. Na kitu kikubwa lazima ujue kwamba ni bidhaa gani ambayo wewe huwa unaitoa kwenye biashara yako. Ni thamani gani, kama wewe ni bidhaa, ni thamani gani ambayo unaitoa? Kwa sababu watu wanalipa gharama ili kuweza kupata thamani. Je, unaijua thamani yako? Lakini pia katika biashara yako, kitu ambacho unakifanya lazima ujue kwamba ni kitu gani cha kipekee ambacho unakifanya katika biashara yako. Manake una become, tunasema you become a game changer. Additional element, additional values kwenye biashara yako. Biashara unayofanya, kila mtu anafanya hiyo hiyo. Watu wengi wanafanya biashara kama yako na kwa namna kama yako. Je, wewe ni thamani gani ambayo unaiongeza kwenye biashara yako? Lazima ujue thamani yako unayoiongeza kwenye biashara. Lakini pia katika biashara yako ambayo unaifanya, je, ile biashara inatambulika kwa kiasi gani? Brand name, business brand. Biashara yako watu wakiiona wanaitambua? Je, wanaifeel kwamba they are related to your business? Wakikuona wewe, je, wanaiona biashara yako? Kwa hiyo lazima ujue kwamba namna gani ambavyo unaweza ukajiweka katika mazingira kwamba uwe unaitambulisha pia biashara yako katika mipaka ya eneo lako ambapo unaihudumia. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho unatakiwa ukijue kuhusu biashara yako ni packaging. Wewe ni jumla ya biashara ambayo unaifanya, na kwenye biashara ambayo unaifanya lazima uweze kujua kwamba kitu gani tukikitaja kitakuwa kinawasilisha au kinawakilisha biashara yako. Hapa niko na chupa. Hii chupa kwa kuiangalia Isingekuwa na hii lebo, natumaini kila mmoja asingeniambia hii chupa ni nini kilichoko humu. Lakini kwa sababu ina jina, brand name, New Drop, tayari ukiiona tu bila hata kusoma tayari unaitambua kwamba ni kitu gani kiko mle ndani. Kwa hiyo kumbe hata wewe katika biashara yako lazima iwe katika namna hiyo. Lakini pia jana kwa wale ambao tuna share baadhi ya magroup waliona mojawapo ya makala ambayo niliandika ambayo inasema jina lako ushujaa wako, jina lako ushujaa wako. Na katika ile makala nikasema kwamba watu watasahau kitu ambacho uliwaambia au kitu ambacho ulisema, lakini kamwe hawatasahau ulivyofanya wajisikie. Na katika kufanya vile niliweza kutoa baadhi ya majina, kwa mfano Yesu Kristo, Mtume Muhammad, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Joel Nanauka, Denis Mpagaze, Robert Kiyosaki na majina mengi mengi tu. Lakini nikauliza watu kwamba je, kitu gani ambacho kinakuja kichwani mwako unavyoona yale majina? Kila mmoja alikuwa na mchango wake na kila mmoja alisema la kwake. Kwa hiyo kumbe jina lako wewe linabeba ushujaa wako. Jina lako linabeba ushujaa wako. Na tuchukue hata nusu sekunde kujadili au kujitafakari, kujiuliza kichwani wewe mwenyewe kwamba je, watu wanabaki na hisia gani juu yako? Tuko wote hapa, lakini jiulize kwamba hivi kila unayekutana naye baada ya wewe kuondoka anabaki na hisia gani juu yako? Jina lako likitajwa, nini kinakuja kichwani mwa watu? Hapa leo nikitaja jina la Joel Nanauka, tayari kuna kitu nakipata kichwani. Nikisema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuna kitu kinakuja kichwani. Nikisema Yesu Kristo, hakuna ambaye amemuona kati yetu, lakini tayari. Kwa hiyo kumbe basi lazima ujue kwamba jina lako linabeba summary ama ufupisho wa wewe, na hata siku ukifa katika kaburi lako atakachoandika ni jina lako na wala sio biashara yako. Jinsi ambavyo watu wanakuongea au wanakuongelea wewe, ndivyo umewafanya wewe waweze kukuongelea, na wanakusema hivyo kwa sababu ndivyo ulivyo. Umeamua waseme kuhusu wewe na watakusema kuhusu wewe kwa vile ambavyo unawafanya wao wajisikie, ile tafsiri ya wewe walioko nayo katika vichwa vyao. Na ndio maana Jim Rohn aliwahi kusema kwamba when you lose money, you lose nothing. When you lose health, you lose something. But when you lose character, you lose everything. Ukipoteza hela, hujapoteza kitu chochote kile, maana pesa zinatafutwa na zinapatikana. Ukipoteza afya yako ukiwa mgonjwa, kuna kitu umepoteza, kwa sababu wewe ni zaidi, wewe ni afya yako. Bila afya huwezi ukafanya kitu kingine chochote kile. Lakini ukipoteza character, umepoteza maisha yako. Kwa hiyo kumbe character yako ndio ambayo inajulisha watu kwamba wewe ni nani. Mwambie mwenzako, mimi ni shujaa, usinichukulie poa.
Mimi ni shujaa, usinichukulie poa.
Basi ninachoweza kusema ni kwamba kuna watu wengine duniani hapa, hata katika vitabu vitakatifu ambao tumesikia habari zao na uongozi wao.
Sasa moja unisaidia hapa.
Kwa mfano watu wengi wanafahamu story kuhusu Musa, kazi yake yote aliyoifanya, lakini sikumbuki katika kusoma kwangu vitabu hivyo ambavyo vinamuelezea kwamba alikufa kifo cha namna gani na alizikwa wapi.
Stop. Mwanga ukiingia sana unajinyosha kurudi huko, yaani kurudi kwa sababu mwanga uwe tena, yaani ukipunguza unakuwa ukiongezeka una
Ila tunachojua ni kwamba Mungu alimwambia hataingia katika nchi ya ahadi kwa sababu ya kosa ambalo walilifanya na Haruni.
unaona inacheza hapo kwenye liquid nani 4.9.
Kwa hiyo kumbe Mungu hapa anachotaka tujifunze ni kwamba Maisha yetu yana maana kubwa kuliko makaburi yetu ambako wanaandika majina ya marehemu ili kuwatambua na kuwakumbuka na kukumbuka mahali walikozikwa.
Sauti nachukulia kule
Sasa leo wewe amua namna ya kuliandika jina lako, hata kama kaburi lako halitaonekana. Jina lako libaki kwa watu hata siku ambayo wewe haupo, na ikitokea umekufa kifo ambacho kaburi lako halitambuliki sehemu lilipo, ila watu waweze kukukumbuka kwa ushujaa wako. Usikubali hata siku moja watu waamue namna ambavyo wanataka wewe uwe. Amua mwenyewe na jitengenezee messaging. Ninaposema messaging namaanisha communication. Kwa mfano, huwezi ukaangalia video yoyote ya Joel Nanauka bila kuona maneno "see you at the top". Ile ni messaging. Unapomwongelea Mandonga lazima umalizie mtu kazi. That is messaging. That is it. Kwa hiyo kuna maneno ambayo watu wanajiwekea ambayo yanawasaidia wao kutambulika na watu kuwatambua hivyo. Baada ya watu kuona ile picha yangu ambayo inakuwa na quotation alafu na mikono juu kuashiria ushujaa. Nimekuja hapa toka juzi, watu wengi wanasema shujaa, lakini mimi sijawaambia naita shujaa. That is messaging. Kwa hiyo wao wamenitambua kwa kile ninachokifanya na kwa sababu wanaikuta messaging yangu kwamba wewe ni shujaa. Kwa hiyo kumbe ukiamua watu wakutengenezee brand, personal brand, watakupa jina lolote wanalotaka wao. Kumbe usikubali watu wakabaki na hicho kitu ambacho wao wanataka wewe uwe. Na ndio maana utakuta kwamba leo hii tukasema tutoe ushuhuda wa mtu yeyote. Leo nimependa kumtumia Joel Nanauka kwa sababu ni miongoni mwa washiriki wa semina hii na mseminishaji, lakini wote huku tutakuwa na majibu sawa kuhusu namna ambavyo amekuwa akitufundisha na kugusa maisha yetu, lakini tunatokea sehemu mbalimbali, lakini wote tutaongea kitu hiki kimoja, that is character, na character ndio ambayo inatengeneza personal brand. Kumbe basi kila kitu kinaanza na wewe. Watu wanasema nini kuhusu wewe? Amua wewe mwenyewe. Usiwaache watu wafanye wanavyotaka, na ukiwaacha watafanya watakuwekea brand ambayo ni mbaya, hutaipenda. Na ukiwa na brand nzuri, kila mtu atataka kuambatana na wewe, na hapo watu wengi pia watakuwa tayari kununua kutoka kwako. Haujawahi kusikia kwa mfano mtu amekumbwa na kashfa, hata biashara yake anayomiliki mauzo yanapungua, watu wanamhama, anapoteza wateja kabisa. Kumbe kuna uhusiano mkubwa wa yeye na biashara yake. Kwa hiyo kumbe basi kitu kikubwa ni kujitengenezea character ambayo itakuwa inakutambulisha wewe, ili kusudi hata biashara yako ukaweze kufanya vizuri zaidi. Unashauriwa kuchanganya personal brand na business brand, unashauriwa, lakini unaruhusiwa, tuseme kwamba unaruhusiwa, lakini kwangu mimi sishauri sana ufanye hivyo, kwa sababu wewe ni zaidi ya biashara. Ninachomaanisha nini? Ni kwamba your brand is your business and your brand is the one that sells your business. So you are supposed to be bigger than your business. Unatakiwa uwe juu kuliko biashara yako, izidi influence biashara yako, yaani you are the influencer of your business. Lakini leo hii naomba ubadilishe mtazamo kwamba wewe ni zaidi ya biashara yako. Maana yake wewe ndio ambaye unatakiwa uinfluence biashara yako, iende vizuri, iende vibaya, wewe ndio ambaye unasababisha. Utengeneze personal brand ambayo itakusaidia wewe kuuza zaidi kuliko mtu mwingine yoyote yule. Namna ambavyo wewe watu wanakutambua na wanavyokufahamu ndivyo ambavyo utauza. Kwa mfano mimi niko Tunduma, nauza vitabu. Bookshop yetu inaitwa V Books Net. Katika bookshop ile mtu akija tu akiona picha ya Joel Nanauka, vitabu vyake vyote anatamani kuvinunua. Hakijui kitabu kinahusu nini, hakijui kitabu hiki kina maudhui gani ndani. Akishakiona tu kwa sababu kimeandikwa na Joel Nanauka, anataka kununua. Akishaona tu kimeandikwa na Denis Mpagaze, anataka kununua, kwa sababu tayari anamfahamu huyo mtu, amewahi kumuona ama kumsikia katika simulizi ama katika video zake. Kwa hiyo kile kitendo tu cha brand yake kinasababisha mtu aweze kununua na bidhaa zake. Kwa hiyo kumbe hata wewe unatakiwa uangalie kitu ambacho unakifanya kiwe kinaendana na wewe. Uwe unafanya biashara yako baada ya kuwekeza kwako kwanza. Kabla ya kwenda kushambulia biashara yako, kabla ya kwenda kwa mteja wako, hakikisha unawekeza kwanza kwako wewe mwenyewe. Wekeza kwako mwenyewe binafsi kwanza kabla ya kwenda kwenye biashara yako. Namaanisha nini? Namaanisha wekeza katika maarifa sahihi juu ya biashara kabla ya kwenda kwenye biashara yako. Wafahamu zaidi wateja wako, ifahamu saikolojia yao, ifahamu vizuri biashara yako, your business brand, sales strategies and sales systems. Fahamu marketing strategies, soko lako liko wapi, unauzaje, your communication. Biashara nyingi hazina communication siku hizi, sijajua ya kwako kwamba inayo. Kwa mfano ukiongelea Biko, wanakuambia mshiko nje nje. Biko Sport, fast pay, fast play. Ukitaja tu Vodacom wana messaging yao. Ukisema TBC, ukweli na uhakika. Kila watu wana messaging. Kwa hiyo communication yako pia lazima uiangalie, lakini pia katika strategy zako, namna ya kutumia social media, natumaini walimu wengine watafundisha vizuri, lakini sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa videos. Watu wanatamani kuona zaidi kuliko kusikia au maandishi. Kwa hiyo kumbe katika biashara yako jitahidi uweze kutumia videos katika kile unachokifanya, lakini mwisho uweze kuwa na target kila siku. Basi kwa kusema hayo niseme kwamba watu wengi wakisikia neno shujaa, sijajua kwamba wewe ukisikia neno shujaa nini kinakuja kichwani mwako. Nataka niliongelee kidogo hili. Watu wakisikia neno shujaa, walio wengi, hata jana ndugu yangu alikuwa ananiambia kwamba ukisikia neno shujaa unaongelea tu masuala ya kule kwenye vita. Akasema watu wengi ndio kinachokuja kichwani mwao. Nakumbuka vizuri sana. Na ni sahihi, mtu akisema shujaa anamaanisha mtu ambaye labda amepigana vita, akaitetea nchi, akaokoa maisha ya watu, huyo ndio shujaa. Lakini habari njema niliyoko nayo ni kwamba kuwa shujaa haimaanishi lazima uwe mwanajeshi, haimaanishi lazima uwe askari, haimaanishi lazima uwe zimamoto ili uokoe maisha ya watu, haimaanishi lazima usubirie ndege idondoke kwenye maji au kwenye ziwa Victoria ukaokoe watu ili uwe shujaa. Hapana. Kwenye kila nyanja ya maisha kuna mashujaa. Kwenye kila kitu kuna shujaa. Na hata wewe kwenye kile ambacho unakifanya hapa duniani unaweza ukaibuka shujaa. Habari njema ninayotaka kukuambia ni kwamba shujaa wa kwanza duniani alikuwa ni mwindaji wa wanyama. Huyo ndio shujaa wa kwanza duniani. Na shujaa huyu ameandikwa katika vitabu vitakatifu. Ukirejea Mwanzo sura ya 10 aya ya 9, anaitwa kwa jina la Nimrod, na hatimaye walimpa jina la shujaa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kile unachokifanya kinaweza kikakutambulisha na ukakifanya kwa ubora na hata ukaibuka mshindi, ukaibuka shujaa. Lakini watu wengi tunakuwa tuna ile negativity nyingi, self image, namna unavyojiona mwenyewe, unajiona mimi siwezi. Ndugu yangu mmoja tukiwa nje pale akasema hata mimi kweli naweza nikawa shujaa. Lakini ninachokuambia ni kwamba hata wewe jinsi ulivyo, uwezo wako ulionao na kile unachokifanya, unaweza ukaibuka shujaa na dunia ikakukumbuka, jina lako likitajwa, basi ushujaa wako pia unaonekana. Kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba Mungu anakuona kwamba wewe ni shujaa. Mungu anakuona wewe ni shujaa. Na hii siongei mimi kama mimi, rejea maandiko matakatifu. Ni kwa sababu tu sijaijua Qur'ani, lakini ningeweza kukoti kote kote. Lakini kwenye Biblia katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 aya ya 11 mpaka ya 14 inasema habari ya Gideoni. Gideoni anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwezebeli, na mwanawe Gideoni alikuwa Akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mtu aliyekuwa amejificha huyu anaogopa Wamidiani, ila malaika wa Bwana anamtokea anamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Hakusema mwoga, alikuwa amejificha, lakini tunaambiwa Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yanatupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuahidia babu zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli mikononi mwa Wamidiani. Je, si mimi ninayekutuma? Enenda kwa uwezo wako. Kwa hiyo usiudharau wala usiuchukulie poa uwezo wako. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu amekuita kuonyesha ushujaa wako. Kwa hiyo kumbe huna sababu ya kuwa na shaka kwamba wewe ni shujaa. Na kwa mujibu wa kamusi ya kawaida ya Kiswahili, shujaa ni mtu mwenye ujasiri wa kukabili mambo bila kuwa na hofu yoyote ile. Kwa maneno mengine, mtu shujaa ni nguli, jabali au nyamaume. Huyo ndiye shujaa. Na kinachohitajika sasa ni wewe kubadilisha picha yako kichwani mwako. Ndugu yangu pale nje nilikuwa namwambia kwamba hata wewe unaweza ukawa shujaa. Rejea Mithali 23 sura ya 7. Mithali 23 sura ya 7 inasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake hivyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukijiona shujaa, automatically unakuwa shujaa. Ukijiona mnyonge, hausubiri kuambiwa wewe ni mnyonge, utakuwa mnyonge. Tatizo ni kwamba tunajiambia na tunajiona tukiwa tunashindwa zaidi kuliko tukiwa tunafanikiwa, kuliko tukiwa tunashinda. Kwa hiyo kumbe basi, kinachohitajika wewe ni kubadilisha mtazamo wako na kuanza kujiamini kuwa wewe ni shujaa, kujiambia kwamba wewe ni shujaa na hatimaye kuenenda kishujaa. Namna unavyojiona inajulisha namna ambavyo utaona wengine na wengine pia watakuona hivyo hivyo. Ukichukua mfano pia wa Yoshua, mwana wa Nuni huyu alivyokuwa ameagizwa na wale watu 10 kwenda kuangalia nchi ambayo walipewa. Namna walivyojiona wao ndivyo ambavyo hata wale kule walijiona, kwa sababu wanasema kwamba tulivyofika kule tuliona majitu makubwa yamepaa hewani, sisi tukajiona ni mapanzi na wao wakatuona vivyo hivyo. Kwa hiyo kama nao ukijiona panzi kwamba utaliwa na nilio wengine, utakuwa panzi hivyo na watakutafuna. Lakini ukijiona kwamba mimi naweza, mimi ni mshindi, mimi ni shujaa, hakika utakuwa shujaa. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa lion mentality. Kwa hiyo hapa tutakuwa na shujaa mentality. Simba sio mnyama ambaye ni mkubwa kuliko wanyama wote. Tembo ni mkubwa, kiboko ni wakubwa. Simba sio mnyama ambaye ana kasi kuliko wanyama wengine wote katika mwitu. Chita wamemzidi kasi pamoja na chui. Lakini vile vile simba sio mnyama mrefu kuliko wanyama wote. Hapana, twiga ni mrefu. Kinachomfanya simba awe mfalme wa pori ni mentality yake, ni namna anavyojiona, attitude. Hiyo ndio ambayo inamfanya simba, mnyama yoyote anayekuja mbele yake aweze kumuona chakula, na mnyama mwingine naye anajiona yeye ni chakula mbele ya simba, ndio maana akimuona anakimbia. Kwa hiyo hata wewe unavyojiona vivyo hivyo itajulisha namna ambavyo wengine watakuona, na ndivyo ambavyo wewe utakavyokuwa. Mfalme Daudi kabla ya kuwa mfalme alikuwa na kazi ya kupigana na Goliath ili kusudi kudhihirisha ushujaa wake. Lakini ndugu zake Mfalme Sauli, kaka zake wakamwambia, hapana, huyu bwana ni hodari wa vita, hutamweza. Miaka yake yote, ujana wake wote amekuwa akipigana vita. Sasa wewe ni nani hata uweze kumpiga na kumwangusha yule, na wakati hujapitia mafunzo yoyote ya kijeshi? Kumbe basi Mfalme Daudi yeye akajiona tofauti kabisa. Akasema mimi nimeua dubu, simba waliokuwa wanakuja kwenye wanyama nao wachunga, mimi nimeweza kuwakabili na kuwaua. Inawezekanaje mtu mmoja aweze kulitukana taifa teule la Mwenyezi Mungu? Mimi nitapigana naye. Kwa hiyo akawa amejiona kwamba Anaweza akamshinda, na kweli ndicho kilichotokea. Kuanzia leo, amua kubadilisha mtazamo wako, namna ambavyo unaweza kujiona. Anza kujiona shujaa. Haijalishi unapitia nini katika maisha yako, haijalishi utapitia nini katika safari yako huko mbeleni, lakini sasa hivi anza kuenenda kishujaa. Anza kuenenda kishujaa. Kumbuka kwamba kila kitu kinaanza na imani. Imani hutangulia kila kitu, na ndio maana maandiko yanasema kwamba hakuna neno lolote lile lililogumu kwake yeye ambaye anajiamini. Kwa hiyo kumbe, kuanzia leo anza kujiamini kwamba wewe ni shujaa. Jiambie kila siku. Unajua maneno tunayojiambia, tunajiambia maneno hasi kila siku, ila kila siku asubuhi ukiamka, jiambie mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Kila mmoja aseme mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Kwa hiyo kumbe kila siku unatakiwa uamke katika positive attitude, ili kusudi watu wengine ukaweze kuwaonyesha ushujaa wako, na hata siku ukiondoka duniani, hata tusipoona kaburi lako, tukumbuke aliishi shujaa mmoja anaitwa Vicent John. Kumbe basi nimalizie kwa kusema kwamba unachotakiwa ni kuenenda kishujaa. Kuenenda kishujaa kila siku ni kuwa bora, kufanya kwa uhodari, kufanya kwa ufanisi, na kwa uwezo wako huo ulionao, usiamue kujidharau, amua kujiona kwamba wewe ni shujaa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Makofi kwake tafadhali.